Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu sehemu ya 16 inayoitwa Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wenu ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu ya 15 tuliishia Mzee Mkaraba akiwa anaonyeshwa na watoto wake vitu ambavyo walivyokuwa wakivitafuna vikiwepo kwenye mboga. Tukaona vimeanza kumshangaza, vipo kama pilipili ndogo ndogo hivi, lakini vikawa vinamshangaza kwa sababu kila mtoto ambaye anakula mboga hiyo anavikuta vikiwa ndani yake. Sasa hapo wakaanza kujihoji itakuwa ni nini. Karibu sehemu ya 16 ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii ya Maisha Yangu Halisi. Baada ya mambo yote hayo, Mzee Mkaraba alianza kushangaa sana. Kwani kuna vitu gani ambavyo vimetegwa kabisa humu katika hii mboga? Maana nashangaa watoto wanakuwa wanavitafuna tafuna, halafu hata sielewi ni nini hiki ambacho huyu mwanamke amekitega humu. Mwisho wa siku ilitokea Jackson pamoja na Jacobo wakaacha kabisa kula hicho chakula kwa sababu waliona ni vitu ambavyo wanavitafuna halafu ni vichungu sana, kwa hiyo havifai kabisa, yani hamu ya kula ikawa imewaishia. Wakaanza kula chakula ambacho walikuwa wamekileta mama yao Binyesoni, binti mwenye nahari zake. Wakaacha kutumia chakula ambacho alikileta mama mdogo wao Bi Susan kwa sababu kilikuwa kama kimewatia wasiwasi hivi kuanza kutafuna vitu ambavyo ni vichungu sana. Mzee Mkaraba baada ya yeye kuanza kula na yeye hicho chakula, mwisho wa siku na yeye akamkuta, akaja akalitafuna limoja. Baada ya kulitafuna akalitoa na akatema hilo tonge la ugali moja kwa moja na kukisusa hicho chakula. Ikabidi amwambie Bi Susan aje kukiondoa hicho chakula haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu kimeshindwa kulika. Mshangao ukawa ni mkubwa katika ile familia, wanashangaa watu wote wakaanza kula chakula ambacho wamekiandaa Binyesoni binti mwenye nahari zake, lakini kile ambacho alikuwa amekiandaa Bi Susan watu wote wakaanza kukisusa, kwa sababu humo ndani kulikuwa na dawa ambazo alikuwa ameziweka akidhani kwamba Bi Nihorerwa ambaye ni mama yake kuwa anampatia dawa za kuja kumpatia mme wake Mzee Mkaraba kwamba ili aweze kumkubali kwamba atakuwa ameweza. Kwa upande mmoja tunaweza tukasema kwamba aliweza kuwalisha watu vitu vichungu, lakini wala hakuna mtu wa aina yeyote aliyedhurika na wala hakuna ambacho kilitokea kwa Mzee Mkaraba kusema kwamba alibadilisha maamuzi na kuanza kumpenda yeye, haikutokea hiyo. Basi Mzee Mkaraba hakukata tamaa, akaendelea kuwapeleka Jacobo, Jackson pamoja na Jessica kwa waganga mbalimbali ili waweze kupata matibabu. Lakini isivyo bahati ndo kama hivyo, walikuwa wakienda kwa waganga mbalimbali, Mzee Mkaraba wanamwambia watoto hao kimsingi kuja kuona haitawezekana kwa sababu mboni zao manake zilishafunikwa kwenye chungu, kama jinsi mganga Mbogoya Kanwa alivyokuwa akimwambia. Basi hata waganga wengine ambao wana uwezo walikuwa wakimwambia maneno yale yale, lakini waganga wengine Walikuwa wakimpatia dawa na kuwapatia hao watoto ili waweze kuendelea kutumia, kwamba moja kwa moja wanaweza wakapona, lakini isivyo bahati hakuna chochote kilichofanyika. Wengine walikuwa wakichanganya tu mapilipili na mambo mengine mengine ambayo yanawasha sana kwenye macho, kwa hiyo yakawa yanawatesa sana watoto hao, wakawa wanateseka mno kuzitumia hizo dawa, kwani zilikuwa kwenye macho zinawasha sana. Mwisho wa siku mzee Mkaraba alikata tamaa kabisa, akaona basi hawa watoto ni aheri wakaendelea kubaki hivyo hivyo wakiwa ni watoto wenye ulemavu wa kutokuona, yaani vipofu, kwa sababu hakuwa na namna ya kuweza kuwatengeneza tena ili warudi katika hali ya kawaida. Akikumbuka kipindi ambacho alikuwa akimsaka Bibi Gichuru ambaye ndiye aliyekuwa mtani wake wa mara kwa mara, akimtania kwamba utani wake ataukoma, na hatimaye akamfuatilia na mzee Mbogoya Kanwa. Lakini mwisho wa siku wakifika mbele wanakutana na bahari, mara wanakuta wingu jeusi, vitu kama hivyo kidogo vikampa mawazo. Mwisho wa siku akakata tamaa, akaona ni aheri watoto awaache waendelee kukaa hivyo hivyo, kwa sababu hiyo ni kisicho riziki ambacho hakiliki. Hawakupata ahueni ya kuona tena, kwani kila mtoto alipokuwa akitimiza umri wa miezi 3, maanake moja kwa moja alikuwa haoni tena. Hii ikasababisha matatizo makubwa sana ya kuanza kutengwa watoto hawa, maanake walikuwa wakitenganishwa na kina James kabisa yani. Kwa hiyo alikuwa akiwatenganisha, Bi Susan anawatenganisha kabisa ili wasiwe pamoja. Muda mwingine akiandaa chakula anakuwa anampelekea James ndani, anaenda kulia ndani ili asichanganyike na kina Jacobo, Jessica pamoja na Jackson, kwa sababu wao ni watu wenye ulemavu wa kutokuona, yaani vipofu. Kwa hiyo mambo yakawa ni magumu sana. Wakaishi kwa kutengana tengana hivyo hivyo, hakutaka kuwaweka ili waweze kuwa pamoja, alikuwa akiwatenga vibaya mno. Ikafikia mpaka kipindi ambacho Bi Susan akiwa anaandaa chakula jikoni, Jacobo akiwa anaenda kwake akawa kama anaimbaimba hivi, akiwa anamthamini na yeye kwamba ni mama yake mdogo. Alikuwa akichomoa ukuni kwenye moto. Kumbuka hawa ni watu ambao walikuwa wanapikia sana kwenye kuni. Enzi hizo hakuna cha mkaa wala hakuna cha majiko. Kwa hiyo kilichofanyika, walikuwa wanapikia kwenye mafiga ambayo wanatengeneza matatu, ambayo chini yake wanatengeneza wanaweka kuni na hatimaye wanawasha moto kwa ajili ya kupika vyovyote vile ambavyo wamevipata kwa ajili ya kitoweo cha siku hiyo. Sasa alikuwa anatoa kabisa ukuni na kuuleta moja kwa moja ili aweze kumchoma, na kuna wakati ilifikia kipindi akachomwa kabisa Jacobo kwenye paja, kwa sababu alikuwa amemfuatilia Bi Susan ndani mle, akamwambia kwamba atoke humo ndani jikoni kwa sababu ni mtoto ambaye hana faida ya aina yeyote ile, hataki kukaa na watoto ambao hawana faida. Hiyo ndiyo kauli ambayo aliyokuwa akizungumza mara kwa mara alipokuwa akifuatwa na watoto hawa Jacobo, Jessica pamoja na Jackson, ambao ni watoto wenye ulemavu wa kutokuona, yaani vipofu. Ikafikia kipindi ambacho Bi Susan akaanza kwenda kwa watu akiwa anatangaza kwamba mimi ninazaa watoto wenye faida bwana, mimi sijawahi kuzaa watoto ambao ni vipofu, mimi siwezi kuzaa vipofu. Akawa anajitamba kwa watu na watu wakawa wanamsikiliza kwa sababu waliokuwa wengi sana, wanawake walikuwa ni marafiki zake. Akaona yeye ameweza. Huo ujauzito baada ya kufika miezi 9 alijifungua, akajifungua mtoto wa kike, na pasina hiana ya aina yeyote mzee Mkaraba akampatia jina la Zamda.
Zamda huyo baada ya kufikisha umri wa miezi 3 hakuna matatizo ya aina yeyote ambayo yaliyopatikana juu yake. Akaendelea kuwa ni mtoto ambaye anauoni kabisa. Wakakaa wakasubiria labda anaweza kapofuka kwa umri wa miezi 5 mpaka 6, lakini wakakaa wakasubiria mpaka mwaka, lakini hawakuona tatizo la aina yeyote. Basi Bi Susan akaendelea kuwatenga watoto wake ili wasichangamane pamoja na kina Jacobo, Jackson pamoja na Jessica. Lakini Femia alipokuwa akihitaji kucheza nao, Femia alikuwa anakubaliwa, lakini Jackson, Jessica pamoja na Jacobo walikuwa wanakatazwa kabisa wasiwasogelee watoto hao. Hapo ndipo mzee Mkaraba akaanza kubadilika kutokana na namna jinsi ambavyo alikuwa akiishi. Akaanza kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuanza kuwapeleka watoto kwenye mikutano mbalimbali ili waweze kuombewa, na huku akiwapeleka kwenye hospitali mbalimbali ili waweze kuponywa, akijua kwamba hayo macho yanaweza yakaona. Lakini isivyo bahati, kila kwa mtumishi wa Mungu wa aina yeyote ambapo alikuwa akiwapeleka, na yeye alikuwa akizungumza masuala yale yale kwamba mboni zao zilishauliwa. Kwa hiyo alizifunika bibi mmoja kwenye chungu na akaziua kabisa kiasi kwamba hawawezi kupona tena. Lakini hakukata tamaa, akawa anaendelea kuwapeleka watoto katika maombi mbalimbali wanapokuwa wametokea watumishi wa Mungu. Siku zikazidi kwenda na miaka ikazidi kusogea, ambapo tena Bibi Gichuru alikuja moja kwa moja mpaka kwa mtoto wake pale pale kwa yule marehemu mtoto wake, akawa amekuja kumtembelea mkamwana wake ambaye ndiye aliyebaki. Kipindi hicho ambapo mzee Mkaraba ana mpango wa kuhama kutoka Mweranda tena aende katika kijiji kingine, manake ahame kutoka hapo. Alitoka Nyagisuno akaona ahamie Mweranda, sasa anahama tena kutoka Mweranda aende sehemu nyingine. Ndipo mikakati ilianza kusukwa ili aweze kuhama atoke eneo hilo la Mweranda ili aweze kuhamia sehemu nyingine, kwa sababu aliona Bibi Gichuru amekuja, na pia Bibi Gichuru manake tayari alikuwa na uhasama sana na mzee Mkaraba. Bibi Gichuru alipofika pale hakuacha zile zile tabia zake za kuvutia vijana. Ikiwa ni usiku basi anajigeuza na kuwa binti mdogo kabisa, lakini ukienda mchana unamkuta ni bonge la bibi. Kwa hiyo ukawa ndiyo mtindo wake hivyo hivyo, akawa anazikusanya fedha kutoka kwa vijana wale wenye tamaa, wakawa wanaendelea kufanya mapenzi na kikongwe bila kujua kama huyo ni kikongwe. Ndipo ambapo mzee Mkaraba aliamua kwenda kutafuta gari ambalo lilikuwa ni lori fulani hivi kwa ajili ya kubeba mizigo ili aweze kuhama kutoka Mweranda ili aweze kuelekea katika kijiji kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa Nyeishogwe. Nyeishogwe kule ndipo ambapo alikuwa amepata kiwanja na hatimaye akajenga. Wale watoto ambao alikuwa anakaa nao Binyesoni binti mwenye na hali zake, ambao ni watoto wa mzee Kaboba, ambaye mzee Kaboba ni mkubwa wake na mzee Mkaraba ambaye alishafariki siku nyingi, ndio waliotangulia wakiwa wameambatana pamoja na mifugo kama mbuzi na ng'ombe. Kipindi hicho alikuwa ameanza kufuga tena upya. Baada ya kulileta lile gari likaja likapakiwa pale nyumbani kwa mzee Mkaraba, ikabidi waanze kutoa sasa vitu ili waweze kupakia kwenye hilo gari ili waanze safari ya kuhama kutoka Mweranda kwenda Nyeishogwe. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tunaona Bibi Gichuru ametoka Nyagisunu amekuja moja kwa moja mpaka Mweranda ambapo amekuja kumtembelea mkamwana wake, na Na tumeona mzee Mkaraba anahama kutoka eneo hilo la Mweranda moja kwa moja anahamia Nyeishogwe. Je, ni kitu gani ambacho kitakachotokea? Tukutane katika sehemu ya 17 ya simulizi hii, Maisha Yangu Halisi. Msimulizi wako na mtunzi ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752732515. Hadi hapo tutakapokutana tena katika simulizi yetu sehemu ya 17 ya Maisha Yangu Halisi, ninakuaga nikisema kwa heri.